Yule mzee anaongea pale ni siku ya tatu leo. Naomba mje. Hari, hatuna muda, njoo. Just come. Ninaomba mwacheni mzee, nyie njooni. Nyie njooni. Mwacheni mzee. Kuna kitu kimoja, wakati umekaa kwenye uwepo wa Bwana, usisahau uko kwenye madhabahu ya Mungu. Damu ya Now, tueleze nini kimetokea kwa baba? Nani mkubwa kuliko wote? This one. Baba, umetokea Rombo sehemu gani? Ametoka Rombo Mashati. Nani aliwaelekeza hapa?
Sister yule mzungumzaji sasa hivi
Nani? Huyo sister yuko hapa?
aliambiwa akapige simu.
Alipiga simu. Yule aliyeambiwa akapige simu ni dada yenu. Kwa nini ni familia moja? Oh, no. So yule ndo baba yenu ambaye prophet alikuwa anamsema. All right. Rombo Mashati. So that is a confirmation. That is a blood. Nilikuwa naangalia na zoom, I saw mizimu ya familia. That's wazee. Sio kama mnanielewa. So that is a casting. Sio kama mnanielewa. Najua hamwezi nielewa. Nyie ni mnasala wakati. Now, wakati unaongea sana, malaika wa Bwana nimemuona amesimama pale, I just go there. And then anasema damu yangu, damu ya Yesu iliyoko madhabahu imtakase huyo mzee. So this is a real one. Mnaona haya mambo yalivyo, eh? So we are just connecting the dot. Mzee kinachomsumbua ni kwa sababu ya kuna uhalali fulani, mlango fulani ulifunguka mahali ya prophet amesema ndo ile roho, zile roho zinadai, zinazungumza, zinapita kwenye familia. Sio kama naeleweka? So kilichopo maybe kwa sababu prophet alikuwa anaendelea na aje. Tumeshapata ukweli mama. Bwana asifiwe. Are we together? Damu ya Yesu ilikuwa inapiga kelele madhabahu, nasema mtakase yule baba, takase yule baba, takase yule baba. Toka amekuja nasikia damu ya Yesu mtakase, damu ya Yesu mtakase. Unakumbuka nilikuja nikasema damu ya Yesu kwa madhabahu today? Ah, you are not together. Hatuko pamoja. Sio kama unanielewa. So kuna kitu kiko kwenye familia amesema prophet, and now nilikuwa nafanya confirmation kwa sababu niliona malaika amesimama pale, alafu nilikuwa naona kama vile wanataka kuondoka. That is what I feel. Kile kilichotuleta tujakipata, so kwani tukae hapa? Let's go. Ngoja niwaambie kitu wana Mungu. Mungu anakupenda sana. Ila sisi wanadamu tuko busy na mambo tulionayo. Yaani mtu anaweza akaja hapa si kwa sababu anataka ibada. It's because anataka kitu fulani. Futaga hiyo kitu mwana wa Mungu. Ukiondoa hicho kitu Mungu atakutendea kitu ambacho kitakushangaza. So mimi sijasimama pale kwa sababu labda nataka kuwashawishi mje church. No. It's because of love of God. By the way, kwenye madhabahu ya Angels of God ni upendo. That's all about love. We preach love. Hata kama unipendi, I love you. I love you. Kuna kitu namaanisha I love you. Yoyote ambaye roho yake inamshtaki amekaa hapa because I see, sitaki kusema. Lakini nataka nikueleze wazi from my heart, I love you. Na namalizia, welcome back home. Yes.
There's a confirmation there. Yeah, naomba uongee kilichoongelewa.
Tueleze, umepiga simu. Bwana asifiwe, amen.
Nimepiga simu kwa dadangu nikamuuliza.
Dada, baba mdogo hapatikani.
Nimepiga kwa babangu mdogo Hapatikani. Nikajaribu kumpigia dadangu nikamuuliza kuna issue hii na hii, ulishai kusikia kwamba baba yetu kuna kitendo alishakifanya cha kumuua mtu?
Ndio.
Akaniambia hiyo story nishaisikia kwamba alimuua mtu na ni ng'ambo ya huko kwetu.
Ulishaisikia Ng'ambo ya kwenu kule Rombo sasa.
Sasa kwetu ni Machame.
Ah, Machame, he.
Nikamuuliza nani aliyekuambia hiyo issue, akaniambia hakumbuki, ila nikamwambia nitampigia baadaye. Lakini uzuri ni kwamba nimeamini unabii uliotoka kwamba alichokisema nabii ni kweli.
Kuna